Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena, Mungu tuamsha salama siku ya leo ya Jumatatu katika kipindi cha mapambazuko. Na tangu tulipoachana juzi Ijumaa, na Mungu ametutunza katika Jumamosi na Jumapili, na tumepata pia neema kukutana pia leo Jumatatu. Na nikukaribishe tena kwenye kipindi cha mapambazuko, anza siku na Mungu. Na kabla sijakuletea mstari wa leo na maombi, nimetamani sana tupate muda wa kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya wema na rehema zako. Umetutunza Bwana tangu Ijumaa tulipoachana katika kipindi hiki cha mapambazuko. Asante kwa ajili ya Jumamosi na Jumapili na kutupa mapambazuko Jumatatu ya leo. Asante kwa ajili ya usiku wetu. Asante kwa ajili ya yote umetupigania. Na Mungu tuwe hai, tunakuja mbele zako Bwana, tunaposimama kwa ajili ya mstari wa leo na maombi, tunaomba uwepo wako ututangulie. Nami najiweka wakfu kwa ajili ya siku ya Jumatatu, kwa kuwa ni lango la wiki. Kwa Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini, amen. Asante. Basi mstari ambao Mungu amenisukuma nikushirikishe leo na kupata muda wa kuomba unapatikana kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17. Sura ya 17. Taangalia ile aya ya 43 au mstari wa 43 na mstari wa 44 na 45. Naomba niongee kwa ajili ya muda wetu, tutatumia hii mistari michache, lakini ukipata nafasi baadaye anza kusoma kwanza ile aya ya 28 kushuka kule chini. Maandiko yanasema hivi kwenye Samueli wa kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 17 kuanzia aya ya 43, nasema Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Aya ya 45 anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Bwana Yesu asifiwe. Mistari hii ukiangalia inajaribu kueleza juu ya vita ambayo ilikuwa ikiendelea katika taifa la Israeli kati ya Waisraeli na wahasimu wao Wafilisti. Na ukisoma sura hii utaona vile ambavyo taifa la Israeli lilipita katikati ya changamoto kubwa sana, na hasa pale alipogundua ya kwamba upande wa mahasimu wao Wafilisti kuna mtu mmoja mpiganaji katika jeshi ambaye ni hodari sana aliyeitwa Goliati. Na ukisoma hizo aya za kwanza za mwanzoni kabisa utaona kwamba Goliati alikuwa anaamka asubuhi anawatukana Wanaisraeli, jioni anawatukana Wanaisraeli. Unajua miaka ile vita ilikuwa inapigwana kimkakati. Kwa wakati wa vita wanaambia vita itapigwana sehemu fulani, kama ni Kimara au kama ni mahali fulani wanapachagua kwamba tutapigana vita hapa. Na ilikuwa inapigwana katikati ya mwinuko na mwinuko. Kwa hiyo hawa wanakuwa upande huu wa mwinuko, wanakuwa upande huu wa mwinuko. Na ndio maana unaona maandiko yanasema kwamba Mfilisti alikuwa anatoka anasimama upande wa pili, anawatukana Wanaisraeli. Anasema kama kweli kuna mtu namuamini huko, nipeni nipigane naye. Wakati huo haya yanaendelea, na ukisoma anasema alifanya zaidi ya siku 40 asubuhi na jioni, na Waisraeli wote waliogopa kutoka kupigana na Mfilisti. Ndipo ambapo Daudi, kijana mdogo, mchungaji tu, anatuona baba yake aende kuwaangalia kaka zake na kuwapelekea vyakula, beans na vitu vingine.
Anapofika kambini anapokelewa na matusi ya Mfilisti. Na sasa kueleza sana hapa, ndipo Daudi anauliza atafanyiwa nini mtu ambaye atamuua Mfilisti huyu. Na moja kati ya vitu anaambia kwamba ataondolewa kodi na familia yao itapewa heshima na atapewa binti wa mfalme. Daudi akaona ofa hii ni nzuri, na ndipo anaingia na kumwambia mimi niko tayari. Na Sauli mfalme anaambiwa kuna kijana yuko hapa na yuko tayari. Jambo la ajabu lililoshangaza watu ni kwamba Daudi hakuwa mwanajeshi, hakuwa na mafunzo ya kijeshi, hakuwa na medali za kivita. Alipataje ujasiri kukubali kwenda kupigana na mtu ambaye ni jemadari la jeshi, jitu kubwa linalotisha, watu wote wanamwogopa, lakini huyu Daudi ni nani? Na Daudi anajitolea kwenda kupigana na Mfilisti. Japo ilitokea mivutano ya hapa na pale ya familia yake, kaka zake, hata Sauli mwenyewe mfalme hakuwa amemwamini. Lakini baadaye kwa kuwa sasa wamekosa msaada, bidi akubali Daudi aende. Na sasa ndipo kusomea ni kwenye hatua ambayo sasa Daudi amejitokeza upande wa jeshi la wana Israeli ili apigane na Wafilisti. Ndio kwenye hatua ambayo sasa Goliati anapoangalia anaona kuna kijana mdogo ameamua kusimama ili apigane naye. Na Daudi hakuwa na mkuki, hakuwa na upanga, hakuwa na mangao, hakuwa na mavazi ya jeshi, alikuwa na kanzu kake ka kawaida na mkoba wake wa mchungaji na kombeo yake. Na ndipo sasa unaweza kuona ile aya ya 43, Mfilisti anamwambia Daudi, mimi ni mbwa hata unijie na fimbo, kwa sababu Daudi alikuwa ameshika fimbo na mkoba wake na kombeo lake. Lakini jambo ambalo nataka ulione sasa hapa, Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Hili ni jambo ambalo wana wa Israeli hawakujua, hawakutambua kwamba mhasimu wao, adui yao, kwa nini amekuwa hodari vitani, amekuwa mshindi vitani, anaogopeka, anatisha. Hawakujua. Kumbe siri ambayo ilikuwa kwa Mfilisti, kwa Goliati, ilikuwa yeye anapokwenda kupambana haendi yeye, anatanguliza miungu yake anayoiabudu kwanza. Sasa angalia jambo la pekee unaoliona pia kwa upande wa Daudi. Na Daudi anapogundua ya kwamba huyu adui yake hatumii tu nguvu zake na uwezo wake, bali nyuma yake ziko nguvu za miungu yake zinazomsaidia, Daudi naye akachenji gia hapo hapo. Akasema ile aya ya 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, angalia, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Angalia, moja kati ya silaha ya kwanza aliyotumia Daudi alipogundua kwamba adui yake anakuja na nguvu za miungu mingine, na yeye pia akamdhihirisha Mungu wake. Lakini jambo la kwanza. Jambo la pili Daudi alilolifanya, silaha ya pili, akamchonganisha Goliati na Mungu wake. Akamwambia, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa hiyo kama Mungu wa majeshi ya Israeli atakubali atukanwe, sawa. Lakini alijua ya kwamba kwa kuwa tayari ameshamchonganisha Goliati na Mungu wa majeshi ya Israeli, na ni Mungu aliye hai, mwenye uweza na mamlaka, jemadari wa vita, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yeye hawezi kukubali kutukanwa na mtu aye yeyote abuduwe miungu mingine. Kwa hiyo tayari Daudi akaipisha vita, akamwacha Mungu atangulie kwenye vita. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba, anasema ipisheni ghadhabu ya Mungu. Anasema vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo Daudi aligundua kwamba hii vita nisiende mimi, aende Bwana. Kwa hiyo wakati Goliati anamuona Daudi anakuja, hakujua kwamba tayari Daudi ameshajivua kwenye nafasi, amemweka Mungu kwenye nafasi. Sasa angalia, unaona ukisoma hiyo maandiko hapo mbele, Daudi akatumia silaha nyepesi sana kuua jitu ambao ni giant. Akaingia akaokota mawe ya kawaida kwenye mto, akachukua kombeo lake, akaweka jiwe kwenye kombeo. Kombeo ni kama manati tu, akarusha jiwe kwa kombeo. Na unajua Goliathi alikuwa amekuwa covered, amejifunika na mavazi ya chuma ya shaba.
Kwa hiyo si rahisi kumgusa popote. Na unaona kinachotokea ni kwamba ile jiwe la Daudi likatafuta penye upenyo, likaenda likagonga kwenye kichwa cha Goliati, na saa hiyo hiyo Goliati akaanguka akafa. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mtumishi wa Bwana, leo ni Jumatatu. Sijajua kwenye maisha yako Goliati wako ni nani. Sijajua ama kwenye biashara, ama kazini, ama kwenye familia, ama kwenye maisha, kuna vita unaipitia, na vita ambayo imekuwa ni aibu kwa familia. Familia yote wanakimbia, familia yote wanaogopa. Mnapita mahali ambapo ni vita vya kifamilia, yaani mnapita kwenye janga ambalo familia nzima inapita kwenye situation inayofanana, na kila mmoja anaogopa namna ya kutoka kwenye hiyo situation ambayo mnaipitia kama familia. Sasa angalia, jambo ambalo haujajua ni kwamba hao walio watesi wenu kwenye familia, kuna watu hapa ambao wamefunguliwa kesi za kuonewa, kwa kuwa hao wana nguvu, wana fedha, wana majina, wanadhulumu mashamba yao, wanadhulumu mali zao, viwanja vyao. Sisi baba yetu alipofariki kule Tanga, tulidhulumiwa mashamba. Tulidhulumiwa mashamba na mama akaambiwa ukijaribu kugusa nawe pia utakufa. Tulidhulumiwa. Walitumia nguvu zao. Na anaongea na watu ambao hapa wamedhulumiwa, wameonewa, wananyanyasika. Kuna watu wana nguvu fulani wanakuja kuwaumiza. Ngoja nikwambie, usichojua hao watu ambao wamekuja mbele yako sio wao. Nyuma yao kuna miungu ambayo wanaitegemea, na hiyo miungu ndio inawapa kiburi, inawapa jeuri, inawatisha ninyi. Ngoja nikwambie, mtangalie Daudi. Yeye alipogundua ya kwamba Goliati anakuja na miungu yake, naye akamweka Mungu wake. Na asubuhi ya leo Jumatatu, natamani tumweke Mungu wetu katikati ya maisha yetu, ili wale ambao wanafanya vita na sisi wasikutane na sisi, bali wakutane na Mungu wetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaokuonea kazini, wanaokuonea kwenye maisha yako, kwenye biashara, hapo mtaani, wanakunyanyasa, wanakufungulia kila aina ya kesi, wanakuonea, wanakutesa, huna amani, huna furaha kwenye ndoa. Hao leo Jumatatu asubuhi ya leo tunamdhihirisha Mungu wetu, tunamwachilia Mungu wetu ili aende kupambana nao. Atawapiga wao na miungu yao na falme zao na mamlaka zao zitaanguka kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, usitumie nguvu zako. Wana wa Israeli wale wanajeshi walikuwa wanategemea nguvu zao na utaalamu wao, hazikuwasaidia. Kijana mdogo asiye hata na mafunzo ya vita na maeneo ya kivita, yeye akajua kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Na kwa tunaanza wiki siku ya leo, vita vya wiki hii si vyetu, vita ni vya Bwana. Waliotuandalia panga, waliotuandalia pinde, waliotuandalia watumalize, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Nataka tupate muda wa kuomba hapa, tumwambie Bwana, malango ya Jumatatu na malango ya wiki hii, vita si vyetu, vita ni vya kwako. Waliotuonea, waliotunyanyasa, waliotutukana, waliotudharau, vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Tumwachilie Mungu kwenye maisha yetu, kwenye kazi, kwenye kilimo, kwenye shughuli yetu za kipato. Tumwachilie Mungu kwenye huduma zetu, tumwachilie Mungu. Yeye Mungu aende akashughulike na hawa ambao wanatuwekea ukuta, kutuwekea upinzani, kutuhalasi, kututukana, kututesa. Maana Mungu wetu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, yeye atapigana badala yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame hapo ulipo, tupate muda wa kuomba hapa. Na najua ni alfajiri, unaweza kuwa unaombea kwenye shuka. Naomba usimame tuombe pamoja hapa. Hebu kasirika. Kwa nini uonewe kila siku? Watoto wako wanaonewa, wanafeli watoto wako kila siku. Ndoa yako ndio haina amani, biashara yako ndio haiendi. Hebu kasirika. Goliati aliyekaa mbele yako aangushwe kwa pigo moja katika jina la Yesu Kristo. Sema, ee Mungu Baba, mimi mtumishi wako ninakuja mbele zako asubuhi ya leo, ni kwa neema na rehema zako kufika leo, maana vita nayoipitia sio ya kawaida. E Bwana, adui zangu ni wengi, wamejipanga ili wanimalize, Wamejipanga ili waniangamize, wamejipanga ili walifute jina langu, wamejipanga ili wanitoe kazini, wamejipanga ili waue biashara, wamejipanga ili waue ndoa yangu, watese watoto wangu. Lakini Bwana, nimegundua leo ya kwamba vita si vyangu, vita ni vyako. Neno ya kwamba hawa watu wanaonitesa nyuma yao kuna miungu, na mimi leo nasimama na kudhihirisha Mungu wangu, Mungu uliye hai katika Kristo Yesu. Ninakusihi asubuhi ya leo ya Jumatatu, dhihirika, onekana, tenda, fanya jambo, nipiganie, nitetee, futa machozi yangu, angalia msiba wangu. Mungu uliye hai, ni wewe peke yako wa kunishindia katika vita hii, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya masomo yangu, kwa ajili ya afya yangu. Sema, ee Bwana Yesu, najikabidhi kwako. Kila aina ya silaha inayoinuka kwangu, kila aina ya maneno yaliyotupwa kwangu, kila aina ya maandishi yaliyo juu yangu, kila aina ya miungu iliyotumwa kwangu ili kunitesa, leo hii ninaipangua, ninaiangusha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Mungu, nakabidhi lango la siku ya leo Jumatatu. Sema, Yesu, nakabidhi mapambazuko ya Jumatatu. Sema, ee Bwana Yesu, nakabidhi ratiba zangu zote za siku ya leo ziwe chini ya mbawa zako. Nilinde Bwana, nikiwa barabarani, nikiwa njiani, nikiwa kazini, nikiwa shambani, nikiwa shuleni. Nilinde Bwana, nilinda, linda maisha yangu na familia yangu. Sema, ee Bwana Yesu, nayafungua malango ya wiki hii. Ee Mungu, ninaomba kila vita inayozuia hatua zangu, mipango yangu, shughulika mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu unapoendelea kuomba, omba kwenye kona yako, pita, achilia damu ya Yesu, omba kama kuna sehemu ya kuomba rehema, omba rehema, jikabidhi kwa Mungu, inua imani yako. Mimi nitaomba na wewe pia uombe. Sante Bwana kwa wema wako. Sante Bwana kwa fadhili zako. Umetuamsha asubuhi ya leo Jumatatu, ni kwa mapenzi yako. Baba, tazama sisi watumishi wako na watoto wako tunapita katikati ya vita, katikati ya mapambano. Mungu, angalia, yuko mama ambaye yuko mbioni kudhulumiwa shamba lake, kudhulumiwa nyumba yake, kudhulumiwa ardhi yake. Tazama Bwana, yuko kijana ambaye ameonewa, amenyanyasika, ametengwa. Mungu uliye hai, wako ambao wana kesi mahakamani, wana kesi mahakamani, wako ambao ndugu zao wako mahabusu, hawana watetezi, wako ambao ndugu zao ni wagonjwa, wako hospitali, magonjwa hayaeleweki. Ninaomba Bwana, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako zipite kama moto kwa jina la Yesu Kristo. Na wainua e Bwana vijana, na wainua e Bwana wakina mama, na wainua e Bwana wakina baba, na ziinua familia, na wainua wafanyabiashara, na wainua wafanyakazi, na wainua wanafunzi, na muinua kila mmoja ambaye anafuatilia maombi haya sawasawa na vita iliyo mbele yake. Nenda ukamshindie, piga ngome za adui zake, angusha silaha zao, haribu makao yao, futa miungu yao, piga malango yao, futa majina yao. Bwana, mfanye mtumishi wako huyu kuwa kichwa, kuwa baraka kwa jina la Yesu Kristo. Hataaibika, hataaibika, hatakufa, hatakufa kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa hautamuua. Mapepo, mapepo, laana, vifungo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo ninaamuru kila aina ya ugonjwa ambao unasukumwa na mapepo na majini, toka. Kila aina ya umaskini ambao unasukumwa na mapepo na majini, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaombea e Bwana, Jumatatu ya leo iwe ya baraka. Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukaongezeke, na jioni utarudi nyumbani kwa kicheko kwa jina la Yesu Kristo. Sante kwa wema wako na nguvu zako. Nami naomba upokee baraka ya Bwana kwa siku ya leo. Bwana akubariki, Bwana akulinde, Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akuonekanie kwenye kila aina ya vita iliyo mbele yako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Na niombe ninapohitimisha maombi haya, niombe sana kukukumbusha ya kwamba usiache kusubscribe kwenye hiyo channel kama ni mara yako ya kwanza. Tumaliki kwa mtu mwingine ili kwamba watu wengi wapate baraka hii. Lakini pia kuna jambo la neema ambalo linaendelea kanisani kwetu siku ya leo. Tuna kongamano la maombi ya siku 7 ambalo linaanza leo, kongamano la mfungo.
Unaweza ukajiunga na sisi hata kama uko mbali, tutumie tu message kwamba niko pamoja na ninyi. Funga na kila jioni tutakuwa tunakuwa live kwenye channel hii ya online kuanzia saa 10 jioni. Tutakuwa na muda wa kusifu, kuabudu. Kuna maombi ya nguvu sana, tutakuwa na watumishi wa Mungu, Father Charles Gwaba, Father Festo Oswege na watumishi wa Mungu mbalimbali. Kwa hiyo niombe sana usikose kufuatilia live kuanzia saa 10 jioni, lakini pia kujiunganisha kwa sadaka yako na ili Bwana akupe baraka. Lakini pia nikualike pia tuna mkesha mkubwa wa kidayosisi ambao utaratibiwa katika kanisa la BATHOLOMAYO Ubungo hapa hapa tulipo, lakini pia tutakuwa live kupitia channel hii ya Ubungo Anglican, lakini pia na Anglikana TV na media nyingine. Kwa hiyo tuombe sana pia, jiandae kushiriki siku hiyo. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali, kuna Christopher Mwangira na watu wengine. Kwa naomba ushiriki sana siku hiyo na Bwana akubariki sana. Lakini pia mpe taarifa ina mtu mwingine. Shalom shalom. Mimi mtumishi wako mchungaji Kasisi Herman Bani Madari wa kanisa Anglikana Mtakatifu BATHOLOMAYO Ubungo, na uwe na siku njema. Asante.